Wewe uko peke yako. Uko peke yako katika ulimwengu wa roho. Simama. Katika ulimwengu wa roho na kuona uko mwenyewe. Uko peke yako. Katika ulimwengu wa mwili uko na watu ambao wanakaa pamoja na wewe katika kazi unayofanya. Lakini katika ulimwengu wa roho na kuona uko mwenyewe. Katika ulimwengu wa roho uko mwenyewe.
Ni true man of God. Hii ni mara ya pili naambiwa neno hilo na nabii. Natumika kwenye huduma, ni mtumishi, nina huduma, lakini niko mimi pamoja na watoto wangu.
Watoto wako wako wapi?
Ndio.
Wasimame.
Hao ni watoto wangu, mtoto wangu wa kwanza, wa pili na watatu. Hawa ndio wamebeba huduma hata katika madhabahu, ni wao wanaongoza kila kitu.
Ndio. Lakini katika ulimwengu wa roho uko peke yako. Yaani na kuona kama mtu anayefanya kazi akiwa peke yake. Kwa hiyo unatumia pia nguvu kubwa kama yule anavyosema, nguvu kubwa sana, lakini results.
Is true man of God, is true.
Yeah, results zinakuwa ni, matokeo yanakuwa ni kidogo sana.
Is true. Yes, is true. Oh Jesus.
Hao vijana nikiwaangalia, Mungu ameweka kitu ndani yao. Ameweka kitu ndani yao. Ameweka kitu ndani yao hawa watoto wako. Ameweka kitu ndani yao. Hawa wawili, huyu na huyu. Huyu mdogo huyu ana kazi nyingine kabisa baadaye, lakini hawa wawili Mungu ameweka kitu ndani yao. Na watamkia hicho kitu kikue kuanzia tarehe ya leo cha kiroho. Pokea, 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 pokea. Na wewe nataka nikuinue ngazi mpya kuanzia leo. Hapo ulipokaa ni sehemu ya loneliness. Yaani kwa kifupi, naomba wote mniangalie dakika moja. Nataka kumwambia neno sahihi sana. Amekaa katika ngazi fulani ambayo hapa uko lonely. Uko mpweke katika kitu unachokifanya. Mungu ananiambia nikuweke ngazi hii. Ndio utakuwa na support. Utakuwa na support inayotosha katika huduma unayofanya. Nataka kuachilia hicho kitu sasa. Kuanzia tarehe ya leo nimekutamkia kitu kikubwa kije juu yako. Kitu kikubwa kinashuka juu yako na nguvu ya Mungu itaanza kuonekana katika level mpya. Imekuwa kwako. Imekuwa kwako. Yule kijana ningetaka uje hapa. Yule kijana njoo. Kuna kitu nataka kupandikiza zaidi ndani yako. Kuna kitu nataka kupandikiza ya kwamba hiki kitu kitadumu kukua na kitagusa mataifa. Kitagusa mataifa. Kitagusa mataifa. Na kitu utakachokifanya kitakuwa kikubwa kuliko your mom. Kitakuwa kikubwa sana na kitafikia mataifa. I want to release this from today. Pokea, pokea. Receive it, receive it from today. It's yours. Nilimpa unabii siku zile, si ndio? Ilikuwa Jumapili ile nyingine. Nilikwambia nimekuona uko peke yako katika ulimwengu wako.
Peke yangu. Ndio.
Neno peke yako ni neno kubwa sana. Yaani kwa maneno mengine ni mtu aliye mpweke, kwa maana ya kwamba vitu vingi ambavyo ulikuwa una uwezo wa kukusanya wewe na mume wako katika maisha kama fedha, vyote vimekutoroka.
Ndio baba. Ndio daddy.
Ndio maana ya kuwa mpweke, ndio maana ya kuwa alone au lonely.
Yes daddy.
Yani ule utajiri, ile fedha, mali imekutoroka. Kwa hiyo sasa unafanya kazi katika mazingira magumu. Ndicho kitu nilichoongea.
Is true daddy. Is real too.
Na mume wako uliniambia yuko
Alikuwa ameenda Galapo sehemu moja huko kwa ajili ya mashamba kulima.
kulima.
Ndio.
Lakini jinsi mlivyopokea wokovu ni tofauti na jinsi nilivyofundisha kuhusu soko la pesa. Nyinyi mnakumbuka nilifundisha kuhusu soko la pesa. Leo hii ulitakiwa uwe one of the richest mtumishi ambaye ni tajiri nchini Tanzania kwa kututa kuhamisha fedha kutoka kwa mataifa Kuzileta katika ufalme wa Mungu. Na ndio sababu ya ile loneliness, ule upweke, without money, without support. Nyinyi mlikuwa na fedha sana. Yule mume wako ana skills, ana akili ya biashara. Yule mume wako hajaitwa kama wewe ulivyoitwa. Wewe umeitwa kumtumikia Mungu, lakini yule mwache angefanya biashara ahamishe kutoka duniani kuleta kwa Mungu.
Ni kweli baba, ni kweli kabisa.
Angeleta pesa nyingi, ungekuwa tajiri sasa hivi ambaye hata kukanyaga mguu wako chini ungeona shida.
Hata hapa baba tumekuja, ni kweli hatuna kitu kabisa. Ni neema ya Mungu inatufunika.
Si unaona sasa?
Yaani hapa watoto wangu ni mashahidi, tunalala chini kwenye sakafu, lakini hamna mtu anajua.
Na hiyo ndio kitu nilichokuwa namaanisha. Ule unabii wangu leo nataka ni utafsiri leo.
Tumesaidia watu wengi, wanakuja kanisani, tukimaliza ibada wanasubiri, unawapa nauli.
Ndio.
Wengine nimewachukua, nimewaokota barabarani kama yule dada juzi na watoto, niko ninawalea, lakini nimejikuta nimeishiwa kabisa.
Hebu eleza kwa kifupi, mume wako alikuwa anafanya nini zamani?
Mume wangu ana biashara za mabaa, maklab, night club.
Mabaa. Zamani.
Ndio.
Alikuwa inaingiza pesa au haingizi pesa?
Alikuwa ana hela sana. Sema baada ya mimi kuwa mtumishi, kwa kweli tukaanza kupishana.
Sio mkaanza, ukamwambia.
Nikamwambia mimi,
Yaani wewe ulikuwa na nguvu sana, ukamuweza, ukamweka chini kwamba hakuna kufanya hii kazi.
yes, ni kweli, mimi ndo niliyemwambia.
Hapo sasa umeongea vizuri. Sasa ndio utaenda kufungua hapo, utatoka sasa. Maana umeongea vizuri. Kwa hiyo akaacha.
Akaacha. Kwanza alianza akawa anakuja kwa uoga, baadaye mimi nikawa nakwazika. Nasema inakuwaje tumeokoka alafu bado unafanya hii biashara? Saa nyingine ananipigia simu, mke wangu ukishamaliza ibada njoo nifuate. Sasa najiuliza nimfuateje usiku club? Ananiambia leo tuna wateja, napiga bendi, njoo nichukue. Namwambia hapana, siwezi kuja na hata hiyo hela siitaki.
Hebu simama, najua umezoea kupiga magoti kuomba sana. Simama, simama. Simama, nataka kuongea nawe kwanza kabla sijakutamkia. Hebu elezea hicho kisa.
Akawa akija, nikawa namwambia hata hiyo hela siitaki, ni haramu. Kwa hiyo baadaye kesho yake ilikuwa siku ya kazi, anaondokaga saa 7. Nikaona amepitiliza mpaka saa 9, nikaenda kumwamsha. Nikamwambia dadi, mbona huendi kazini? Akasema mimi siendi. Nikamwambia inakuwaje? Ghafla ikawa saa 12, ghafla ikawa saa usiku wa kutoka siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ndio akaamua kukaa nyumbani kabisa. Basi mimi nikawa namshukuru Mungu, nikamwambia Mungu asante kwa kujibu maombi yangu. Kwa hiyo tukaanza kufanya kazi ya Mungu pamoja. Ingawa alikuwa ananiambia mke wangu nifundishe, namwambia wewe fuata mimi ninavyofanya. Kwa hiyo tukawa tunakaa ofisini, nikaweka kiti chake hapo na hapa kiti changu. Nikamwambia unavyoniacha peke yangu naonekana kama mwanamke muuni. Napenda tukae wote ofisini uangalie vile ninavyofanya. Ikaenda tukaishiwa mpaka hela ya vocha kabisa. Akasema sasa hata vocha sasa sina.
Lakini Mungu alijibu maombi. Kwa sababu alijua Suleiman anasema roho ya mtu ina uwezo wa kustahimili udhaifu wake. Kwa hiyo baada ya kuwa umemwambia na mkafikia level hiyo, sasa inabidi roho ivumilie yale mateso. Kwa hiyo hata vocha.
Kweli tulikuwa tunakosa hata vocha. Sema mimi kidogo upande niliotoka mama akawa ananisaidia, kwa hiyo tunasaidiana. Lakini akawa inafika mahali anashindwa sasa, anaogopa kuniambia. Wakati mwingine analala tu. Naambia sasa mbona unalala? Ananiambia sasa nitafanyaje? Na umeniambia kila kitu ni dhambi, kila kitu ni dhambi. Kwa hiyo tukawa tu tuko nyumbani, tukitoka tuko hapo na hapo. Yaani maisha yetu yakawa ni hivyo.
Mko hapo na hapo. Hapo na hapo.
Ni kweli.
Naongea kinabii hapa. Manabii tunatoa lugha za mifano.
Kweli tukawa tuko pamoja. Nakumbuka nilikuwa naingia kwenye mafundisho ya chuo cha Biblia.
Nikamwambia tunaingia wote, naye akaingia Bible school, tukamaliza, tukapata cheti, tukaingia theolojia.
Umemuingiza mfanyabiashara Bible School. Ehe, endelea mbele. Mkapata?
Tukaingia theolojia, ngazi ya theolojia, tukapata wote. Baadaye akasema mimi naenda nyumbani mara moja. Of course kulikuwa kumetokea msiba. Nikamwambia si sawa. Alivyoenda akaniambia mama, kwa nini nisiendelee kulima? Nikamwambia kuna mashamba. Akasema yeye yana faida ndio. Tukauza gari yetu moja ndogo, tukatuma kule kwa ajili ya kulima. Msimu ulivyofika tukapata hasara, tukapata gunia 9 kwenye eka 17. Akasema sasa hii ni kitu gani? Tukaenda kwenye shamba jingine Chekereni, kuna eka ziko kule za kwetu za familia upande wetu. Akalima na last born wetu, mdogo wangu alikuwa ametoka India. Wakalima vitunguu.
Chekereni Arusha.
Chekereni kabla ya kufika njia panda. Maanake mimi nimetokea Marangu. Pale njia panda kabla ya kufika hii.
Wewe ni Mchaga wa Marangu?
Ndio baba.
Sawa. Endelea mbele. Ongea.
Amin. Basi wakalima pale vitunguu, wakapata gunia 16 na mdogo wangu. Ndoto zao walikuwa wamepanga zikabomoka. Kwa hiyo wakatoa fungu la 10, gunia vitunguu vingine ndani ukiminya vilikuwa ni maji, hamna vitunguu. Kwa hiyo wakapata tena hasara. Basi wakaamua kukaa hivyo, ndio akaja nikamwambia bora umtumikie Mungu, Mungu bado hajataka ufanye hicho, njoo kwenye madhabahu. Kwa hiyo tukarudi madhabahuni.
Ehe.
Tulikuwa tukiwa pamoja, kwa kweli nilikuwa nafurahi.
Ndio.
Saa nyingine tunaitwa mialiko, watu wanatufikiri kama ni watu wenye hela. Yaani tukienda wanatuona.
Yaani kama mnakuwa kama watu mnaonekana mna hela mkienda.
Yes.
Lakini kumbe mko wapweke.
Hatuna kitu kabisa.
Pesa hazikai nanyi hasa. Ehe.
Basi nikamwambia tuendelee tu, kwa sababu neno la Mungu linasema mtafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote tutazidishiwa. Kwa hiyo nikawa nasimamia maandiko.
Ehe. Sawa.
Yaani sikutoka kwa kweli nje ya andiko la Mungu. Kila ninapokuja mimi nakimbilia Biblia. Ananiambia saa nyingine, mke wangu unajua nakupenda lakini haya maisha siwezi. Namwambia vumilia. Tukaenda hivyo mpaka mjuzi nilivyofiwa na mdogo wangu mwezi wa pili, alifariki ghafla tu mdogo wangu wa kiume, akaja kuzika. Ndio hapo alivyoondoka, akaniambia anaenda Galapo. Sasa nasikia sasa hivi naongea naye ananiambia yuko Dodoma. Amerudi, nikamwambia umerudi tena kwenye biashara za baa? Ananiambia nimekuja tu kucheki cheki huku ndugu zangu. Maana alikuwa na biashara Dodoma na Dar. Sasa sijui amerudi tena kwenye baa. Na hata simu yangu nakumbuka nilimtumia mama yangu wa kiroho Prophetess Triza, yuko South Africa.
Ehe.
Akaniambia naona my daughter, naona nakuja Tanzania lakini nakuja Arusha na ninaona amani kabisa kwa huyo nabii mkuu. Na hata message iko kwenye simu yangu. Na akaniambia utanipeleka nikija Arusha lazima tuende kwa nabii mkuu, naona peace, naona amani. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Hata mamangu wa kiroho nimemwambia, sababu nilisema kila mtumishi ninayemfahamu nitaeleza kweli ya Kristo.
Yes, yes.
Huo ndio ukweli wangu.
Na wale watoto wako baada ya unabii niliotoa siku ile, wao wamepokeaje katika hii mambo? Mnasema mnaomba Mungu basi tusamehe, yani jamani tumeona ukweli. Wao wamekiri vipi? Wanakirije tangu
Watoto wangu, mtoto wangu mdogo yule wa Precious, tukiwa na maombi asubuhi aliniambia mami, andika barua kwa ajili ya baba. Tumeandika barua tulitaka tukupe leo. Na kila saa ananiambia mama, ile barua umeshampelekea? Nikamwambia bado.
Kwa hiyo mnayo hapa.
Tunayo barua iko pale tumeandika. Precious leta.
Mnatakiwa mnipe sasa. Precious ilete.
Leta hiyo barua, iko kwenye diary hapo. Kwa hiyo akasema mama, ungetuacha sisi tubaki Ngurumo, wewe uendelee na huduma nyingine. Hela iko mpe baba.
Asante sana. Ni kweli imeandikwa, imeadresiwa kwangu kabisa. Nitarudi kuongea kuhusu wewe na mume wako dakika moja tu, lakini naomba nimsikie yule kijana. Wewe binafsi umepokeaje? Na yule binti yule, kifupi, yani maneno kama dakika moja moja tu kwa haraka.
Kiukweli tulisikia maneno mengi sana kuhusu wewe, ila binafsi hata mimi Nilivyosikia yale maneno nilikuwa nashangaa ni kwa nini huyu mtu kwa nini anaongelewa hivi. Ila kila siku nikawa nasema hivi, kwa nini nisiende pale? Nikahudhuria hata huduma hata siku moja, afu nione kama kweli Mungu yupo au hayupo. Lakini bado nilikuwa naona uzito. Alafu ndani bado kuna kitu kama kinapingana nami kinasema hapana. Kumbuka yule ni mtumishi wa Mungu, hutakiwi kumuongelea vibaya. Kwa sababu Biblia inasema ukiongelea watumishi vibaya unaweza ukaadhibiwa. So nikawa na hofu hiyo sana. Kwa hiyo sikutaka kujudge sana, ila tangia nifike hapa, siku ya kwanza nipo kwenye gari nikasema, Mungu, ninaomba leo ujidhihirishe.
Yeah.
Kwa sababu huku tumesikia maneno mengi sana kuhusu huyu mtumishi. Kwa Mungu naomba leo ujidhihirishe kwa namna tofauti.
Yes.
Na kweli tukafika, ukatolewa unabii. Kiukweli nilimshangaa sana Mungu.
Na tangu siku hiyo, baada hii mambo mnaongea mkiwa wenyewe nyumbani kule mnavyoongea, wewe kauli yako ikoje wewe ya kwako binafsi?
Ndio. Nimejifunza ya kwamba inabidi tusisikilize sana maneno ya watu. Maneno ya wanadamu yana chuki, yana mambo ya ajabu ajabu, lakini neno la Mungu ni la kweli.
Unajua ni kama nyinyi wote mngeishi wakati wa Yesu.
Ndio.
Ule wakati kabisa wa Yesu, yani back in time to rewind mpaka ule, afu muwe mnaishi saa hiyo.
Ndio.
Kisha mnasikia Yesu amepita. Alafu viongozi wenu wa dini wawe Mafarisayo. Waambie, lakini yule anatoa pepo kwa mkuu wa pepo. Mmeona hiyo point?
Ndio.
Anatoa kwa mkuu wa pepo Beelzebuli. Baadaye muambiwe kwamba huyu ni mwenye dhambi. Unajua hizo ndo kauli Yesu alizoambiwa. Tuchukue sasa zinaongelewa back in time na nyie mko wakati huo. Ndio kitu ambacho kimewakabili wakati huu, au watu wengi kinawakabili sasa. Okay, na wewe kwa kifupi?
Daddy, honestly speaking, since nilivyokuwa nasali mwanzo, kulikuwa kuna prophet alikuwa kila akinitabiria mimi ananitabiria differently, ila akija mama Prophetess Triza ananitabiria vizuri.
Yes. Ndio. Ndio.
Sasa nikamuuliza mama, kwa nini prophet yeye akija kuniombea mimi inakuwa different? Mpaka nikawa nasema sitaki kwenda kanisani. Nilikuwa na worship pale, walikuwa wananipenda cause I'm good at praising. Mpaka nikawa nimeacha, nikasema no, siwezi kwa sababu ya maneno nayoambiwa. Ila mama akaniambia tulivyorudi nyumbani, akasema naona kitu kikubwa sana kwako. Sasa sikumwambia, nikila nirudi nikasema mbona Prophetess Triza hakunidhihirishia kwamba na kitu kikubwa. Sasa nikawa naendelea kusali, ila nimefika hapa Jumapili, mtumishi baba ulijidhihirishia kabisa kwangu kwamba what I have it's true na ni kweli.
Yes.
So
Yes, yes, yes. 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 Yeah. Hallelujah. Hallelujah.
ilikuwa inaniuma sana.
Mm-hmm.
Why is it me? Kwamba why is it happening to me?
Mm.
But wewe umekuja kuongea, you just told me, ila ukajidhihirishia.
Mm-hmm.
Mpaka nikamuuliza mama tulivyokuwa
Tulivyokuwa
kwenye gari, nikamwambia mama, mbona nabii mkuu amedhihirisha kitu na ameongea bila hata kuniita pembeni, amesema mbele ya watu what I have. Ila sehemu nyingine nikienda, minister ananiambia nina spirits za ajabu ambazo ikawa inaniumiza. Like why?
anakuambia wewe una spirit za ajabu za kima mama, hebu ongea kwa kauli yako mwenye za kinini?
Alikuwa anamwambia ana spirit za kimalaya. Mtoto wa sasa akaniambia mama, mimi malaya, mpaka akaniambia nipeleke hospitali ukanipime kama mimi nishai kufanya umalaya.
Kwa hiyo ikafika mahali mtoto akawa anakataa kwenda kanisani, analia.
Hebu fikirini jamani, jinsi manabii wasioitwa na Mungu wanavyoweza kuharibu watu. Eh? Watu wanaweza kuharibiwa mpaka wakamchukia Mungu, wakachukia kwenda kanisani kabisa. But God sees the best in you. That's why Yesu Kristo alikuja kufa kwa ajili yetu. Tungali bado wenye dhambi, lakini ali pull out something which is best in us. Akaleta. Ni sawa na unapochuja kitu, unapomimina kitu kuchuja, kuna chujio, unajaribu kutoa kitu ambacho ni best out of kitu chenye chenga. Huwezi ukasema kwa sababu kuna chenga ndani unamwaga. No. I mean, hawa ni international figures. Ni watumishi wa Mungu kabisa wajao. Wana roho wa Mungu ndani aliyejaa kabisa, siku zijazo atadhihirika wazi wazi. Eh? Hizi ndio conflicts za kiroho sasa zinazoweza kuna. Lakini tangu baada ya hivi, hebu ongea tena, mpe tena, ongea, malizie kitu alichokuwa anaongea.
So nilichojifunza ni kwamba whatever is coming to me nisiogope.
Ndio. Yes, yes.
Kwamba hata kama nikisema like mwangalie yule mbona yuko hivi, no, nisiangalie, mwangalie Mungu basi.
Yes. Yes. Kabisa, kabisa. Kabisa. Umeongea vizuri. Umeongea vizuri.
Baba samahani, kuna kitu nimesahau.
Yes. Ndio.
Nakumbuka ile siku kabla hatujatoka nyumbani, siku yetu ya kwanza kuja hapa.
Ndio.
Nilikuwa chumbani, sema nilikuwa na line mbili, nilikuwa na ya Voda na ya Tigo. Hii ya Voda nilikuwa siitumii sana, hamna mtu anayejua.
Ndio.
Ila ya Tigo nilikuwa inatumika sana. Nilikuwa na marafiki wengi, yani hivyo. Ila sasa nikasema sasa kwa sababu leo Mungu anataka nikuone, ngoja hii line ya Tigo hii yenye mambo ya ajabu ajabu niitoe niivunje vunje kabisa. Ilo nikifika kule nikakuone. Sasa sijui nilifanya tendo la imani, sijui.
Ni tendo la imani kabisa. Umefanya tendo la imani kabisa kabisa, ya kwamba unataka Mungu ajae ndani yako zaidi. More of Jesus in you. More of Jesus in you. Na kuanzia hapa mtazidi kukua katika neema hii. Na mnavyozidi kuendelea huko mbele, nitakuja kuwapaka mafuta huko mbele kabisa, siku zijazo mbele kabisa, ili mdumu katika utumishi wenye nguvu. Mtakuwa international servants of God, international servants of God, watumishi wa Mungu wa kimataifa kabisa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sasa labda nirudi kwa mama hapa kumalizia.
Na huyu baba hata juzi alikuwa anasema, mama, mimi nataka tu nitafute mahali penye ibada niende.
Ndio.
Nikamwambia kwa nini? Nasikia tu nikae nyumbani mwa Bwana. Nikamwambia basi tafuta tafuta huko majirani, ukisikia kuna ibada wewe nenda. Sababu alisema sasa kule mpaka Jumapili.
Ndio.
Yaani anasema mama, pata tu eneo haraka la kuabudu. Yaani kukaa hivi siwezi, nataka tu, yaani nasikia uwepo, yaani nataka tu nikae nyumbani mwa Bwana. Nikamwambia basi tuandike maombi, tuanze kuomba Mungu atuonyeshe eneo wapi tunaanza kufanya ibada.
Ndio.
Kwa hiyo toka jana, toka wiki nzima wamekuwa ni watu wa kuworship. Jana wanasema mama, tunatamani kukuche tuwai kanisani.
Ndio.
Baadaye wananiambia tuwai huko.
Anatamani kukuche mwai kanisani. Ndio.
Kwa hiyo wananiambia mama, si tukuache tu, sisi tuache tubaki pale.
Labda niongee neno kidogo. Kwanza nataka utofautishe kuanzia leo wewe sasa wito wako na mume wako.
Ndio baba. Yes daddy.
Mungu alikupa mume, lakini Mungu alikuita wewe katika utumishi.
Sawa daddy.
Alimweka mume wako awe nguzo yako kifedha kwa kazi anazofanya. Mpaka wakati utakapofika ndipo angekuwa amejiestablish na huduma yako imejiestablish na kazi ya Mungu imesimama, Ndipo sasa Mungu angembadilishia. Yaani yeye mwenyewe angefanya transition ya kubadilisha biashara yenye nguvu tena ingine kutoka hiyo aliyokuwa anafanya ya mabaa, hayo ma night clubs nini. Lakini kabla alitakiwa aendelee na hiyo kazi ili aendelee kututa fedha, kuhamisha fedha zije katika huduma unayofanya ili uendelee kumtumikia Mungu. Na yeye angekuwepo pamoja na wewe siku anapata nafasi anakuwa pamoja nawe. Na Mungu aliyekuita ameweka neema kubwa sana ndani yako kwamba usingeonekana kama mtu ambaye uko peke yako unafanya huduma. Kama kuna neno fulani ulilitumia pale nyuma, ulisema kama nikiwa na mwenye kama mwanamke muhuni.
Mwanamke muuni.
Hapana, huwezi kuonekana hivyo kama ikiwa unajua wito ulivyokaa. Kwa hiyo wito wako ule uko separate kabisa na kazi alikuwa anafanya, lakini ni kwa muda fulani. Kumbuka, mfano utasikiliza na uenda umesha labda tafiti kwenye masomo yangu yanaitwa Soko la Pesa.
Nimeshaanza toka nimekuja hapa, nimeanza sasa kufuatilia YouTube. Nilikuwa sifuatilii.
Ndio, YouTube, fuatilia, fuatilia, sikiliza. Kwa sababu Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi ambao alifuatana nao, wengine aliwaambia waache kazi. Huwezi kumfanya mfanyabiashara ambaye hajaitwa kutumika awe nabii au mchungaji au mtume, wakati kazi yake ni biashara. Ila Mungu ana uwezo wa kumbadilishia kazi wakati utakapofika.
Amen. Asante Yesu.
Kwa hiyo sasa, hii ndio habari ya ule upweke wote niliouona, ya kwamba kuna vitu vinawaacha maishani na mnakuwa wenyewe, na mnapokwenda mpaka mkawa sasa hamna kitu chochote, hata waumini watawakimbia. Kwa sababu japokuwa sasa huna waumini wa kuonekana kwa macho, lakini utakuwa nao.
Ni kweli.
Ila waumini kwa kweli, hata mimi nikikuangalia hivi nategemea utoke hata 500,000 au 1,000,000 kwa haraka tu nikikutazama. Huu ndio ukweli kwamba hata 1,000,000 au 2 nikimwambia au 5 lazima ianguke hapa, ije hapa. Lakini unaona kitendo cha kwamba haitakuwa iko hivyo. Mungu anazungumza hapa kwamba mume wako afanye biashara, arudi kuwa mfanyabiashara kabisa, sio chini ya miaka 5 kutoka sasa.
Amen. Amen. Asante Yesu. Asante Yesu.
Atute fedha za kutosha kwa ajili ya kukubariki wewe katika kazi, ili katika zile fedha aweke utaratibu wa vyombo mnavyotumia vya huduma, mahali pa kuabudia, kama ni kununua eneo, kama ni kujenga jengo, kama ni kufanyaje, ili hata waumini wakija wakiwatazama wajue hawa watu walivyofanikiwa na sisi tunaweza kutoka.
Okay. Asante Yesu. Asante Yesu. Ni kweli. Na wakati kabla sijaishiwa kabisa, nilibahatika kununua vyombo kwa milioni 18 peke yangu. Kwa hiyo nilinunua vyombo, nilikuwa na plani ya kufungua labda bendi hata iniingizie, lakini ni mawazo tu. Lakini unavyosema kwamba waumini wanakimbia ni kweli, kwa sababu walishazoea baada ya ibada unawapa nauli. Sasa hivi nauli hamna, hawaji tena.
Umeona?
Wengine waliomba
Ina maana ulikuwa una uwezo wa kumpa mtu nauli. Unapokuwa ule uwezo umekatika, jua aina ya wale uliokuwa ukiwapa nauli nao wamekata.
ni kweli dada, ni kweli. Kwa hiyo wakaanza kupungua mmoja mmoja, wengine wakawa wameomba mtaji. Ukiwagaia kidogo, ukiambia rudisheni, wasipokuwa waaminifu huwaoni tena. Kwa hiyo ni kweli wakaanza kupungua, lakini nikaona nilifanya makosa kwa sababu niliwazoesha kuwapa hela badala ya kuwafundisha wawe wanatoa.
Sasa hukufanya makosa. Ile ndio ilikuwa level yenu. Na wewe sio mtu wa kumpa muumini 100,000 ya mtaji au 2 umwambie rudisha. Kwa sababu wewe ulivyo hapa, nikikupigia tu hesabu kwa haraka, ni wa kumpa mtu hela na kumwambia kafanye biashara ili uwe na sadaka ya kutoa kanisani.
Napokea unachosema nabii mkuu wa Mungu ni kweli, kwa sababu mpaka leo bado napigiwa simu, watumishi wa Mungu wananiambia, mtumishi wa Mungu, naomba tuombee utajiri. Sasa najiuliza, niwaombee utajiri? Mimi sina kitu. Lakini wanaambia okay, tulia tuombe.
Naongea naye kwa njia ya simu, maana wengi ninao kwa njia ya mtandao.
Wewe unaombea watu kwa njia ya mtandao?
Kwa njia ya simu unakuta yuko mbali ananipigia simu.
Ndio, ndio.
Mtumishi, naomba niombee nipate utajiri. Sasa najiuliza, utajiri? Mbona mimi maisha yangu yani Mungu anajua. Yani hata anavyokuja hapa Mungu ndo anajua. Yani sitaki kuongea sana. Lakini neema ya Mungu inatufunika. Basi nawaombea na kweli wanatoa message, wanafanikiwa, maisha yanaendelea.
Ndio.
Saa nyingine tunanisha alikuwa Dodoma kuhubiri kwenye mkutano mkubwa sana. Yaani wananiona kama ni mtu fulani.
Ni kwamba wakati umekutangulia kuliko wewe ulivyofika.
Yani mpaka mimi na sasa nikaanza kuwa muoga, nikipata mialiko na kuwa nasema sasa Mungu, tunaanza kuingia na watoto kwenye maombi, tunafanyaje? Yaani kama hapa tuna michango ya harusi ya watumishi na waza nini nitachanga nini? Sababu wote ukimchangia 100,000 anakuwa hakuelewi. Sasa nasema mimi nafanyaje? Simu anazopiga wananiambia, yani kwa kweli nashindwa kweli.
Sasa mimi natoa oda, hii ni neno la kinabii.
Asante.
Mpigie mume wako simu, mwambie nabii mkuu amesema rudi kwenye biashara Dodoma na Dar es Salaam. Rudi kwenye biashara kwa miaka 5 mizima.
Sawa dada.
Mungu atarudisha pesa zote zilizopotea barabarani njiani.
Asante Yesu.
Na ya kwamba nabii mkuu amesema wewe mambo ya utumishi niachie mimi, yani wewe, lakini wewe ni mfanyabiashara.
Asante.
For the next 5 years yeye ni mfanya biashara.
Biashara. Sawa baba.
Kwa kifupi, umeolewa na mfanya biashara.
Biashara.
Wewe ndio Mungu amekuita kumtumikia. Acha awe mfanyabiashara for the next 5 years.
Sawa baba.
Akujenge, ajenge huduma, na katika miaka hiyo fedha itakayokuwa imezidi na kuongezeka atajua mwenyewe jinsi ya kuhamishia kwenye biashara za aina nyingine zisizo hizo alizokuwa anafanya.
Sawa dadi.
Na hapo ndivyo utakavyokuwa umerecover vyote vilivyopotea, pesa zote zilizopotea, ili uweze kuwa mtumishi wa Mungu mwenye kiwango kile ulichotakiwa kuwa.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Na hautakuwa mpweke tena kwa maana hiyo, kwa sababu utakuwa kwenye nafasi yako kamili.
Asante. Amen.
Kuanzia leo imekuwa kwenu.
Amen. Asante. Alipotoka kwenye biashara za baa nimesahau kwa sababu watoto ni mashahidi.
Ndio.
Tukawa tumeuziwa nyumba yetu, walibomoa. Kwa hiyo tukawa tumelipwa hela nyingi kidogo kama 300 na tukafungua hoteli ya fast food.
Ndio.
Kwa hiyo nikamwambia mume wangu achana na huko, njoo tufanye kazi huko. Basi tukafungua hoteli nzuri tu ya kisasa. Tulifanya miezi 7 tukabomolewa. Na mpaka sasa hivi naongea kesi iko mahakama kuu, nadai zaidi ya milioni 100. Nikawa na wakili akawa anataka hela nikampa, nikafika mahali nikashindwa. Kwa hiyo kama nimetelekeza kule faili kila kitu, nimekamwambia wakili siwezi tena, na iacha mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo mpaka hapa hatujalipwa chochote, na ndio mume wangu akaanza kuchanganyikiwa.
Na lazima utamchanganyisha mume wako. Lazima. Lazima. Kwa sababu hata hiyo kesi huwezi kushinda katika ulimwengu wa roho. Naiona. Kwa sababu kila ulichofanya kinaenda kinyume na mpango wa Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Yaani hapa hujaanza hata kutumika katika ulimwengu wa kiroho. Mimi nakuangalia, hujaanza bado hata kutumika, bado. Ndio sasa kutokea hapa leo umepata hii nuru, utaanza kutumika. Hujaanza bado, lakini sasa utaanza kutumika. Umenielewa?
Ndio baba.
Kwa hiyo sasa wazo la hiyo restaurant ya fast food ni la kwako.
Ndio, ni wazo langu mimi ndo
Ni la kwako. Ndio, ni la kwako. Sasa utamwambia mfanyabiashara kweli kitu ambacho yeye yuko experience, utamuongoza afanye kitu ambacho wewe unafikiri. Atakufuata kwa kuwa ni mke, mtafanya. Lakini unaona hasara Mungu alivyokuja kuifanya.
miezi 7 tu akatubomolea. Kumbe ile nyumba ilikuwa ni kesi ya kifamilia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kesi iko mahakama kuu.
Nataka nikwambie mume wako katika mkono wake ana uwezo wa kuingiza mabilioni ya hela. Lakini kuanzia leo usimpe ushauri wa kibiashara.
Mwache afanye biashara. Yeye amepewa hicho kipawa cha biashara.
Amen.
Wewe muombee, kaa kwenye nafasi yako kama mtumishi na mke, fanya kazi ya Mungu. Kila unachotaka kitakuwepo, atakuletea. Kila unachotaka atakuletea kwa miaka 5.
Asante baba. Nashukuru baba kwa kunielewa.
Na sasa uko tayari kufungua kazi ya Mungu mahali unapotaka kufungua kazi ya Mungu.
Asante baba.
Tayari. Nimewabariki.
Nashukuru sababu hata jana wakati sijamuona kweli nilikuwa nimechukia. Kwa hiyo nashukuru umeniwahi mapema. Nilisema yani sitaki kusikia simu yake. Sababu aliniambia anakuja Ijumaa na aje, nikasema huyu atakuwa ameshajichanganya tena kwenye biashara za baa.
Hebu nataka utoke hapa, zunguka mahali, kapige simu, ingia ndani, mpigie simu. Sasa nikiwa bado madhabahuni, upako bado unafanya kazi, kampigie simu, mwambie Baba Nabii Mkuu anasema 1 2 3, alafu msikie. Nyinyi rudini kwenye viti.
Nabii ameniambia nikupigie simu nikwambie unaruhusiwa kufanya biashara zako, nilikosea kukwambia uache. Kwa hiyo ndio niko hapa, ameniambia nipige simu nikwambie kabla sijaenda kumjibu madhabahuni. Kwa hiyo amesema usiwe na wasiwasi, endelea na biashara zako. Kwa hiyo amesema wewe ni mfanyabiashara na mimi ni mtumishi, lakini wewe ndio unaweza kuinua kazi yangu kwa biashara zako.
Hebu naomba muongee kidogo hii tangu simu ilipopigwa mpaka leo.
Shalom kanisa. Huyu ndo mume wangu mpenzi. Ninampenda sana na yeye ananipenda. Hiyo na haina mashaka, najiamini. Namshukuru Mungu, nilitii neno la baba. Nilifanya hivyo, nafikiri kanisa mliushuhudia. Na mume wangu alisema atafika na kweli amefika. Ni huyo hapa baba.
Na yeye pia atusalimie.
Shalom. Nakumbuka nilikuwa Dodoma, nikapigiwa simu, nikaelezwa mambo mengi kwamba ulikuwa mfanyabiashara ila ukaacha biashara kwa ajili ya kitu hichi. Na kweli nilichoambiwa, niliambiwa vitu vyote vilikuwa vya kweli. Nikaitwa na nabii mkuu, nikasema Jumapili siwezi kukosa, nimekuja. Na kweli nilikuwaga mfanyabiashara mkubwa, lakini nilishauriwa kwamba ile biashara haiwafai watu wa wokovu. Kwa hiyo mimi nami nilikuwa nimejaa imani, nikaacha ile biashara, nikaitelekeza. Mwisho wa siku nikakaa kama miaka miwili, ikabidi nitoroke tena nianze upya. Sasa hivi niko Dodoma. Wale tuliokuwa nao tulikuwa partners kama watatu. Sasa hivi sio partners tena, wamekuwa mabosi wangu kwa kuwa nilitoroka. Ila namshukuru Mungu kwa kumtumia nabii mkuu, kwa kuona utajiri wangu, na mimi nanyenyekea chini ya madhabahu hii, sitapaacha hapa. Amen.
Amen. Na unaona hata mic anaishika namna hii, inaonyesha kazi aliyokuwa anafanya. Sasa mimi nataka ni conclude, naomba mniangalie kidogo, nataka ni conclude swala lenu. Ule unabii ambao nilikuwa nimetoa hapa kwenu, nilimpa mke wako na watoto, familia yenu yote, ulikuwa ni unabii mkubwa sana. Una nyota nzuri inayofanya kazi na faulu vizuri, na nyota yako ni katika biashara, na biashara uliokuwa unaifanya bado hata Mungu hajasema uiache.
Nyinyi ilikuwa ni hisia zenu tu za mapenzi na kutaka mambo ya Mungu. Kwa hiyo ukaenda mpaka ukasomeshwa Bible school, ili basi hivyo. Lakini sasa unatakiwa kuanzia leo hii na kuagiza kinabii, rudi kafanye biashara kuanzia leo. Hii ibada ya leo hapa iwe ni kumbukumbu yenu, siku ambapo huyu namuagiza aanze kazi ya Mungu. Umehamia Arusha, unafanya kazi kule kule kule, anzia Philips kote mpaka Njiro, tafuta eneo, utapata eneo, fungua kazi, ufanye kazi. Halafu na wewe kafanye kazi. Kuanzia leo, mamlaka hii inayokutuma nayo itakupa kibali. Itakupa kibali, utaanza kuheshimika katika kazi yako na kupanda kutoka kuwa mtumishi wa wale mabosi mliokuwa shareholders. Sasa utanyanyuka hatua kwa hatua mpaka utaufikia uchumi halisi na utainuka kutokea hapo. Umsupport, usupport kazi ya Mungu mpaka wakati wa Mungu utakapofika. Lakini kwa sasa utakusanya kama wana wa Israeli walivyorudishwa Misri. Kumbuka, walikuwa wanaondoka kutoka Misri. Tayari agizo la kuondoka lilikuwepo, lakini wakaambiwa rudini kwa wale mataifa mkachukue kila kitu cha thamani ndio muondoke nacho. Kwa hiyo nami nakurudisha kule ukachukue utajiri wote na kila kitu cha thamani ukilete kwenye ufalme huu mnaotumika wewe na mke wako. Halafu kuanzia hapo hutarudi chini tena. Hamtarudi chini tena. Naondoa mikosi, balaa zote, nuksi zote. Kuanzia leo nanyanyua tena nyota yako juu ya biashara, ukafanikiwe kutokea hapo. Na wewe pia natamka neno la utume la kwenda kutumika kuanzia tarehe ya leo, ukaanze kuifanya kazi ya Mungu kwa yale makusudi yote Mungu aliyoyakusudia, na familia yenu imekuwa kwenda.